Wana Imagination na Pictures wanakuletea Shere KM Production. Ina maana mtazamaji, basi ni kwenye ruti za Man Production na Prince Bagdasarani kwenye picha Abducted. Abducted ndilo title kamili la horror cinema. Ala, na sasa mtazamaji, tukuje kupata baada ya miaka kadha wa kadha, zaidi miaka 8, tuone venye na ambavyo basi mambo itakavyoweza kuporea. Mwanzo already tayari akina jamaa wetu wameshawachana basi na kazi ya wanajeshi, wengine wao wamesha retire na wakaamua basi kuendelea na biashara zao kivyao. Kama leo hii jamaa wetu basi anafanya na kampuni basi ya kubeba mizigo. Kijana wetu Dena anafanya kazi na kampuni ya kubeba mizigo, naye mtoto wake zaidi mtoi basi kwa jina Eden. Eden wanapoleaga basi na Rose. Rose ni beste yake jamaa wetu na ambao basi walikuwa na yeye kwa wanajeshi. Ni jamaa na ambaye basi walikuwa na yeye kwa kikosi cha wanajeshi, anaitwa Rosa. Ala.
Remember what I told you, right?
Huku mtoi anamuuliza daddy, when are you going to come back?
What time it is?
When are you coming back?
Utarudi lini dadi? Mimi nimekumisi. Ha, mimi nauliza kwa kwani baba yangu aliendaga wapi? Sasa mimi nawaambia alibebwa na kiroli akaendwa na yeye. Ha, mimi nataka baba yangu arudi. Akabu usijali, hivi karibuni basi mtoi nitakuja nyumbani. Hapa mimi nakukumbuka kuniletea chero changu kuu. Hala, unaona ni mtoto mjanja anaitisha chero changu kuu. Elewa watoto wa Kariobangi, mamake yani akienda kazini unasikia mtoto amemwambia, ai madhe jo niletee mutura. Unikujia na mutura ya ashu. Lala yai, lakini katotokea tu basi Eden kanaitisha achero changu ko. Kisha Rose ndiye namba basi yako ndani ya dinga. Unaona? Rose ni jamaa na babishi yako ndani ya dinga tayari.
I appreciate you, Todd. After this contract gig, I'll be in a much better place.
Huyu naye mwenye na ambaye wanabonga basi na jamaa wetu Adin ni bibi yake Rose. Lala yai, Rose ni Sodom and Gomorrah. Sitahitaji kuongea mengi, najua mnaelewa chenye namaanisha. Huyo ni bibi yake Rose. Lala yai. Jamaa wetu huwaga basi anabonga na mtoto wake mwanzo, unasikia ni mtoto wake, na kumbe tayari already tayari bibi yake jamaa wetu Dena alishaiaga dunia. Bibi ya jamaa wetu alishaiaga dunia, alipatwa na virusi akaiaga dunia. Kulikuwa na outbreak basi ya virus na ambayo basi iliweza kusababisha bibie kuiaga dunia. Lalayai. Wengine wanasemaga ni kansa iliweza kumwangusha, lakini tutakuja kujua baadaye basi ni nini kilisababisha kifo cha bibi yake jamaa wetu Dena. Alright, na kisha timu basi akishamaliza kazi huwaga anakuja basi anatafuta pahali na ambapo anaweza akapumzika. Kijana wetu Dena mwanzo nimeshakufahamisha anafanya na kampuni fulani, kampuni basi na ambayo ni ya ununuzi na uuzaji. Unaona? Ni kampuni ya ununuzi na uuzaji. Sikia jamaa mwingine hapa nyuma anauliza, ai, kwani wananunuaga hewa juu hausemi ni nini wananunuaga? Haya, kampuni ya kina jamaa wetu wanauza, yani wananunuaga vitu tofauti tofauti na kisha wanaenda kuuza sehemu tofauti tofauti. Ala, ikafika mtazamaji, ni wakati basi wa kuweza kuasha ina New Year, ni wakati wa kuweza hapa barishka basi kurukisha mwaka, na kwa hivyo watu wakaweza kujibamba, na juu jamaa wetu hakuwa pamoja basi na mtoto wake, mtoto wake aliweza kuchukuliwa na akina Rose na wakaamua kwenda kujibamba pamoja. Walala yaye.
Eden, come on!
Eden, come on, twende tukajibambe namna gani toto? La, namna gani mtoi maze, twende tukajibambe.
Ever.
Huku mtoi akamuuliza, hey, you should be kissing, nyinyi ni bibi na bwana. Haya, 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 ha, Sodom and Gomorrah. Haya, hebu tukuje kumpata sasa mtazamaji naye Smith. Smith mwenyewe ndiye huyu Smith. Umkumbuke basi wakiwa na jamaa wetu basi upande wa Afghanistan. Na siku hizi anakuwaga mtu karewa. Huyu ni mtu wa kukunywa kiroro usiku na mchana. Smith shusha. Olala yaye. Na anapendwa sana basi na kale katoi kwa jina Eden.
Happy New Year.
Happy New Year. Asante sana. Na mtazamaji, tangu waweze kuvamiwa na koboro upande wa Afghanistan, Smith sometimes huwaga anabonga na signs mwanzo, akisema for example anataka kusema mkuranyugu, unasikia amesema mkuranyugu. Unaona?
Yani hawezi ukashikanisha chenye na ambacho anasema. Kwa hivyo sometimes inabidigi basi anabonga na signs star kama hiyo. Nako kale katoi basi kwa jina la Eden kameshajua design ya kuweza kubonga na huyu Smith. La, kameshajua design ya kuweza kubonga basi na huyu Smith. Wewe kaweza basi kukapatia zawadi star kama hiyo kabia mtoi. Mtoi, happy new year. Lakini utastukia huyu na yeye Rose hatakagi kumuona Smith. Mwanzo tangu wachomoke upande wa Afghanistan, Rose amekuwa ni mtu yani mkunywaji. Unaona? Amekuwa ni mtu wa kukunywa kamnyoso kila wakati, basi yako kwa klabu yeye anajisukumia kamnyoso.
I don't have to get gifts like that for her every time you see her.
Ukurosa kamwambia come on,
You're not leaving anytime soon.
toka uende.
My God, daughter. You come up.
Chomoka uende. Lakini punde si punde alikuingilia bibi yake Rose.
You leave.
Hey, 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 hey.
Heck,
Hey, ni nini kinaendelea? Akadai Smith alikuwa anatoka.
Just leaving.
Yeah.
Isn't that right?
Si ni kweli Smith? Eh, ni gũthiĩ ũganwo. Nitaenda ufurahie. Haya, Smith akaamua basi kujipatia shughuli mwanzo. Rose ameshamuonyesha kabisa kabisa hataki stori zake kwake. Mwanzo hapa ni manyumbani kwake mtazamaji huyu kadhaa kwa jina Rose. Huku Smith anaambiwa come on, kuja tujibambe. Ah, ke nini hata mimi niko na kwangu wala. Una shida hapa mkifikiria ati sasa ati nyinyi ndio kusema. Ha? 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 Ha, no daka. Acha mimi niende na msijaribu kunifuata. Kabua come on Smith. Kuja tujibambe. Hapana, asante kwa kunibembeleza, lakini tafadhali mimi nataka kukaa nikiwa peke yangu, mwachane na mimi. Nikiwa mtaiguaga. Nikusikia msikia namna gani? Smith amekasirika mwanzo. Rose ameshamuonyesha basi kwa ishara kwamba na kwete hataki stori zake. Alright.
Man?
Haya, na kisha tume basi bibi yake Rose wanakuja kujibamba na kale katoi ketu basi Eden. Yani anakuja kukakarisha star kama hiyo. Lakini punde si punde, mtazamaji, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, Rose akakuja basi kwa tarakilishi yake walalaiai, akaanza kuona mambo zake kivyake. Unaona, akaanza kuchunguza basi mambo zake star kama hiyo. Lakini punde si punde kuchomoka kwa room na ambao hapa barishika basi akina Eden walipo kukakujwa na Rose akasikia movement. Rose akasikia movement, akadhania huenda basi ni neighbor na babisha anachomoka walalaiai. Lakini punde si punde, mtazamaji, kulikuingilia kikosi cha kimagaidi. Ndio hawa shasha magaidi walikuingilia pato moja kuwekwa kando, kisha mtoto akakamatwa. Ah, makusha, na ni nyakati za usiku usiku. Ha. Mtoto wa American Navy SEAL retired commando akakamatwa na magaidi. Hebu tukuje kumpata mwanapolisi na babasi anajulikana kama vile Detective Fini. Detective Fini na yeye
Unit 0619 here.
aliweza kupata ripoti hapa basi kutoka kwa Radio Korea wanapolisi ati kuna pahali na ambapo kuna house invasion. Kuna pahali na ambapo basi maskani imeweza kuvamiwa, kwa hivyo fasta fasta akaweza kuingilia, lakini kufika akapata already tayari wanapolisi wenzake walikuwa wameshafika ardhi hizi. Kumbe ni majumbani mtazamaji kwake Rose. Hapa ni manyumbani kwake Rose. Sasa alikuja akauliza what the hell is happening? Ni nini kimefanyika hapa? Na kuna matone ya damu. Mtazamaji, kuna matone za damu, kuna matone hapa barishika basi ya damu star kama hiyo. Kisha hatimaye akakuingilia hapa barishika basi ya Rose Nyawezi Detective Fini.
Detective. Okay. Follow me up the stairs here. What?
Akabu kuna kitu na basi nataka uweze kuona upande wa upstairs.
Ross mine.
Kunacho kitu na ambacho bishi naweza nikataka uone upande wa upstairs.
Eden.
Na kumbe wakati magaidi mtazamaji waliweza kuvamia, walimteka nyara yule mtoi wetu Eden.
She's missing.
Oh, makusha. Waliteka nyara kale kamtoto ketu basi kwa jina Eden. Ala, na unaona wanapolisi wanachukua zile blood sample na ambazo bishi wameweza kupata ardhi hizi, wanachukua yani yale matone ya damu wanaweza basi kuyabeba waende wakachunguze ni damu ya nani.
You have any units over there?
2.
Kaulizwa hapa kulikuwa na mtu mwingine? Ah, ndio, kulikuwa na wanaume wawili. Na mmoja tunasikia ni bibi ya huyo mwingine. He, we, Detective Fini akasema hiyo achana nayo.
You should come see this.
Oe, kujeni mjionee.
Kujeni mjionee mwanzo kunacho kitu na basi mnahitaji kuona.
Trace the blood from the house out here.
Ya, tumeweza kufuata matone ya damu na yanaonekana hapa bila shaka basi yamekuja mpaka kwa huu mti. Ikasemekana ile damu ibebwe, ichunguzwe, ipelekwe basi kwa maabara, yani kwa laboratory iweze kuchunguzwa.
Suspect fleeing on foot. He's been on the run for about 30 minutes. I need a hard target search started immediately.
Na kisha ikasemekana juu ya hivyo kuweza kutafuta kikosi cha wanapolisi kiweza kuchapa maraudi mwanzo. Inaonekana huyu mwizi hajaenda mbali sana.
Also,
Huyu mtu na babasi aliweza kuvamia maskani yake Rosa, hajaenda mbali. Kwa hivyo wanapolisi wakae lidho na waanze kufanya uchunguzi wao. Detective Finney akaweza kupatiana orders. Akaweza kupatiana orders huyu basi Detective Finney.
that's your parents.
Na mtazamaji, kumekuwa na ripoti za watoto kutoweka huku mtaani, kumekuwa na ripoti za watoto kutoweka. Hebu sasa tukuje kupata pahali na ambapo jamaa wetu anafanya kazi, tukuje kupata pahali na ambapo kijana wetu basi anafanya kazi, jamaa wetu Dana. Ni wakati anakuja kutoa ripoti kwamba na kwa basi kuna emergency call na ambapo imeweza kupigwa kutoka manyumbani.
Your boss man's been trying to get a hold of you, man. Some kind of emergency with your brother-in-law. Says you need to head home right now. Call him on the way.
Yeah, imesemekana basi uweze kupiga simu nyumbani mara moja. Mwanzo kuna emergency na basi imeweza kufanyika. Jamaa wetu akadai hata sihitaji kupiga simu, naelekea kwa airport. Mtoto wangu ako upande basi wa Amerika. Na juu ya hivyo kama ni emergency ina maana basi ni story kuhusiana na mtoto wangu. Na mtazamaji, unaona Rose aligongwa ako ina koma.
Our watch on him. He's conscious. I need to be the first.
Detective Finney akasema hapa kusiingia mtu yoyote na kusije kukachomoka hapa bila basi mtu mwingine isipokuwa ma detective na nani?
Feeling better, Mr. Meister?
Todd, please. Can you tell the nurse to come unplug me from this? I need to see Ross.
I don't think that's...
Madaktari tu ndio namba basi wanakubaliwa kuingia upande ndani. Kisha wakakuja wakapata bibi yake Rose. Wakauliza, okay, kijana, hebu tufafanulie hii kitu tunasikia ati wewe ni bibi ya mtu. Wewe ni bibi ya mtu kitu gani?
So, is some
Akadai wacheni kuniuliza mambo ya kuwa bibi ya mtu, hiyo ni kazi yangu. That is my private life. Wachane nayo.
I have a comment.
Akaulizwa ni nini kilifanyika, akasema yeye aliona mtu akiwa amevaa mask, huyo mtu akakuja akamgoga vibaya sana. In fact ile kunigoga alinigoga mpaka saizi bado sijawacha kusikia kugogwa. Nginya thaa ici ndĩraigua kũringwo. Juu alinigoga nikagogeka.
He's...
So uligogwa mara ngapi? Sasa mlikuwa mnataka ni hesabu ile mara nagogwa.
from...
Akawaambia mimi niliweza kugogwa tu mara moja, lakini hiyo mara moja ilikuwa imesimamia mara 15. Right on time.
Sir?
It's fine.
Akakuingilia jamaa wetu sasa.
Eden.
Detective Finney. I'm leading the investigation.
Mimi naitwa
Investigation?
mimi ni Detective Finney.
In a coma down the hall. What the hell happened?
Huku jamaa wetu anauliza, where is my daughter? Binti yangu yuko wapi? Mimi sitaki hadithi mingi.
All was...
Hii mambo mnakuja kuniambia oh, uchunguzi. Mimi nataka kujua pahali na ambapo binti yangu alipo. Akaambiwa kuliweza kuvamiwa na binti yako akatekwa nyara. Makosa.
No, I don't know.
Ulikuwa unafanya nini? Mimi nilikuwa tu nimekaa nikagongwa.
She's a
Kwa hivyo sasa mnataka kusema binti yangu na ambaye ako na miaka 7 ametekwa nyara, na kazi yenye polisi mnafanya ni kukuja hapa kuuliza wagonjwa maswali ya ujinga badala mwende mkatafuta binti yangu kwenye nabako aliko. Aya masoja. Mnafaa kwanza kutafuta mtoto alafu mkuje kuuliza maswali baadaye. Kai mondo na ndugu ya Mauru.
Peter might have...
Manze akamwambia unajua sasa hii ni polisi, lazima tuweze kufuata protocol. Ate protocol. Mimi sitaki kujua mambo ya protocol.
daughter.
Mimi nataka mtafute binti yangu. All I want is my daughter. Otherwise nitamtafuta kijeshi. Akaambiwa hiyo sio kazi yako. Hii ni kazi ya serikali. Hii ni kazi ya polisi, tufanye uchunguzi, tuweze kuhoji watu, tuwapige, tuwatandike mpaka watuambie pahali mtoto wako alipo. Kwa hivyo tafadhali ukae ugoje tuweze kutafuta mtoto wako. Yaani mimi nikae nigoje mtafute mtoto wangu. Haya, hebu tukuje sasa mtazamaji kupata Smith na yeye. Na tumeona polisi wamekuwa wakichunguza matone ya damu. Na utaona naye Smith ai ako na kidoda kwa bavu zake.
Na kile kidonda inaonekana basi kimekuwa kikivunja damu. Haya, akakuja na kisha timu basi akaamua kutibu kile kidonda chake. Akaamua kukitibu kisa na maana hapa basi kinahisi uchungu kweli kweli, na kwa hivyo anahitaji kwanza kuweza kutumia hapa basi antibiotics juu ya bakteria, na kisha tume basi aweze kukifunga vizuri kisije kikaigiza virusi. Ala, Omari dadi Smitha, na utashindwa sana naye kidonda ametoa wapi? Utashindwa sana. Kisha sasa mtazamaji, tukuingilia manyumbani kwa kina Rosa.
Later tonight, but
Already tayari marafiki zake jamaa wetu wako Aros nyawe hizi. Watu na ambao basi alikuwa na wao kwa kikosi cha wana Navy SEAL wamekuja hapa basi area zenyewe hizi. Yo man bro, you know man, once a soldier always a soldier. Born a soldier, dies a soldier. Kabu unaona huyu anaitagwa Kimadudha. Kimadudha hapana machezo.
19
Ya, mimi naitagwa Kimadudha.
meeting this morning.
Enyewe tumeweza kupata ripoti kuhusiana basi na kupotea kwa mtoto wako, na kwa hivyo tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba na kwa basi mtoto wako ataweza kupatikana.
This is the latest photo.
Hiyo ndio picha yake. Tafadhali mwende mpigishe photocopy, mtaenda mjue venye mtatafuta photocopy mtoto apatikane. Haya, ala
We have the east and west sides covered.
ya tumeweza basi kuweka maboys wetu basi sehemu tofauti tofauti. Hawa mtazamaji ni watu na ambao walikuwa wanajeshi wakati wa zamani, isipokuwa haka kabibi kamtu, isipokuwa huyu bibi ya mtu. Nyewe dunia inakuwaga na maneno zake.
All night, bro.
Dunia inakuwaga na maneno zake. Imagine wewe ni mwanaume na ati wewe ni bibi ya mtu. Haya, sawa sawa basi. Alright.
I'll take this off.
Kwa hivyo wakaanza kufanya uchunguzi. Mtu namba basi anafanya uchunguzi zaidi kwa kina ni huyu mwanzo basi kwa jina Detective, ukipenda zaidi basi Detective Fini. Akafanya uchunguzi na akaweza kupata basi kuna jamaa fulani ambaye basi ameshawahi husishwa na hizi kesi basi za nini za kupotea kwa watoto. Akaenda akamhoji, kaona huyo
This is pretty fucked up.
ni kama hajui mambo mingi. Tena akarudi kwake akamuuliza ni nini ama ni nani na ambaye basi aliweza kuhusika kwa kuteka yule mtoto nyara. Lakini jamaa akaanza kudai yeye huwaga anashikwa juu ya uraguzi wa madawa za kulevya, vitu kama hizo.
Anything.
We, nataka kujua stori za mtoto. Mimi sio ukiangalia vizuri mimi huwaga sinyonyeshi, so tafadhali wacha kuniuliza mambo ya watoto. Kwa heri wewe. Mimi ni polisi. I am a mogu. Ni huko muone Kenya huu. No. Huku kuna paka baya, baya sana inakulaga wa polisi.
This is a narc.
Haya, akakuja kwa jamaa mwingine basi kwenye na Spencer.
The department must have ran out of pussy.
Huyu jamaa wakati wa zamani alikuwa mwizi, mwizi hatari kubwa zaidi, alikuwa amesumbua serikali sana. Lakini sasa this time round ameshabadilika na akaanza kufanya kazi tofauti. Lakini kitu yote kibaya kifanyika, mtazamaji, kama umeshawahi kuwa mwizi, lazima uweze kuhojiwa na polisi. Lakini alimwambia mwanze, sikiza, kama ningekuwa najua kitu yote na basi inaweza ikakusaidia, then ningekwambia. For now I know nothing.
I'm clean. I don't fuck around no more.
Yeah, I am clean.
If I knew anything, I'd tell you.
Ningekwambia kile kitu na basi najua.
Okay?
Na tafadhali uache kukujaga kwa kazi yangu. Ndoigwa. Unaniharibia kazi. Maboys wangu wakiona polisi anakuja kuja kwa kazi yangu wataanza kutoroka, waseme ati mimi ni mkora. Haya. Kisha Manze akaendelea basi kuchunguza watu, mtu kama vile kina Rosa. Akachunguza Rosa, akaona basi wanafanya kazi na watu kama vile kina Edward Lewis. Unaona? Anafanya kazi na watu kama vile kina Edward Lewis. Edward Lewis anakuwa na kampuni ya mawakili. Kwa hivyo alikuja basi kuchunguza kwa lile kampuni.
Perhaps I can speak to Mr.
Kamuuliza Edward Lewis ako huku? Sijui ni nani anaitwa Edward Lewis, hata sijaisikia jina kama hiyo. Kwani umeajiriwa na nani? Mwenye ameniajiri sio shida yako, so tafadhali ende. Tutakagi maswali mingi.
About
So mi nikiwa polisi huwezi ukaniambia chenye nataka kujua. Sisi na sisi tukiwa kama receptionist hatuambiagi mtu yote kitu yenye ambayo anataka kujua, tunaambiaga kitu yenye mtu anafaa kujua, sio yenye ambayo anataka kujua. So tafadhali, kwa heri, asante, see you. Haya. Yaani mpaka uko na madharau ya kuchukua simu upige wakati naongea na wewe. Manze akashindwa. Huyu manze mbona ako na madharau hivyo?
You can help me.
Wewe.
Unafaa ujue mimi ni mwanapolisi na nahitaji usaidizi, na ujue ni makosa kunyima serikali usaidizi. Serikali ni mbaya sana, unaipeaga usaidizi cha nguvu. Sasa serikali kama mnataka usaidizi, si mwende mkaombe usaidizi kwa serikali zingine, kwani unakuja kuomba usaidizi kwa raia?
Is there anything else I can help you with? No, that'll be it. Have a good day.
Haya, manze akaona basi, yani Detective Feeney akaona yule manze basi akaona kinyulilo, kwa hivyo yeye akaamua kuchomoka. Na jamaa wetu basi akaenda akachapisha picha za mtoto wake na akaweza kuweka zile mapicha mtaani, kisha anachomoka mtaani kuulizia kama kuna mtu yoyote na basi ameweza kuona mtoto wake. La, mwanzo kama kuna mtu na basi anapenda, hakika ni yule mtoto wake. Kamuuliza yeye, Jaraba, ushaona? Umeshaiona huyu? Ah, ndio, mimi sijui. Haya, wengine wakiulizwa wanasema wao hawajui. We, toa gari hapa, hii sio parking ya mtu, unakuja kupaka gari kwa kwara kabisa. Amekesha basi akichunguza, lakini mpaka anasahau kwamba na kweti basi hafai kuweka gari kwa wenyewe. Ala.
You sure you want to stay in here? Yeah.
Alright.
Be at the hospital if you...
Na kisha tumebasi akakuja. Kumbuka mtazamaji, Rose bado yuko hospitalini na ako inakoma. Kulingana na venye ambavyo basi aliweza kugongwa, he is still in a coma. Kwa hivyo bado yuko hospitalini yule kadhaa basi kwa jina Rosa. Haya, jamaa wetu akakuja basi kwa maskani yake Rosa, na kisha tume basi akapatiwa chumba chenye na ambacho mtoto wake alikuwaga anapolea. Walalai akapata picha yake oyeyaye wakiwa na marehemu bibi yake. Mwanzo bibi aliweza kuiaga dunia, watu wanasema ni virusi basi ziliweza kumbeba, wengine wanasema basi ni saratani iliweza kumwangamiza. Yani watu wanatoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha jamaa ajani cha bibi yake jamaa wetu Dena. Ala. Sasa kwanza akiimagine kwamba na kweti mtoto wake hajulikani kwenye na ambako aliko, anaona neva. Kai, huenda nimekaa hapa alafu ikuwe mtoto wangu manzi anafanyiwa madhambi. Oye, Mungu wangu tafadhali naomba usaidie mtoto wangu. Mimi ni babake. Naomba tu tafadhali usaidie mtoto wangu. Kwanza analia, si ati analia juu ya kuhurumia mtoto, analia juu ya kuimagine venye na ambavyo anaweza akafanyia wenye na babasi wameteka nyara mtoto wake. Analia juu ya kuimagine chenye na ambacho anaweza akafanyia wale magaidi na ambao wameteka nyara mtoto wake. We. Kijana wetu Dena. Haya, hebu turudi upande wake sasa naye Detective Feeney. Detective Feeney anataka kujua yale matone ya damu na ambayo basi iliweza kupatikana kwa territory zake Rose ni ya nani, na kwa hivyo akakuingilia kwa lile klabu. Unaona? Akakuingilia basi kwa kile klabu cheki. Kabla hapa kuna mamanze na ambao wanasema ati wao wenyewe waliweza kuchokozwa na jamaa fulani na wanaamini huyo jamaa huenda jina babasi alienda kuvamia kwa territory zake Rose.
Pretty much to tell.
Ndipo walikuja wakaulizwa, we ati ni nini mnasema? Ha? Mimi naitaka Nyaing'ore. Mimi kama Nyaing'ore, kuna kimutu kilikuja hapa kwa klabu kikaanza kutusumbua. Imagine kilikuwa kinataka ati kitununulie maziwa na maji, ati tuache kukunywa pombe tukunywe maziwa na maji. Imagine. Na mimi kabla sijakunywa kreti 15 hakuna kitu yenye mimi nasikiaga. We, wacheni moshene mingi. Tunataka kujua kuhusiana na huyo mtu.
Hey.
Kadai kuna mtu alikuja hapa akatuchokoza. Na ni mubaya sana. We, hawa ni nini wanasema? Ah, sasa mkubwa, sasa si hata wewe unasikia chenye wanasema. Mbona ushinde hapo ukiniuliza maswali za ujinga ujinga? Haya, akaona hapa kuna muuzaji. Kwa hivyo akaamua kubonga basi na yule kabuda muuzaji. Aliamua kubonga basi na yule kabuda muuzaji. Olala yai. Ah, shalala. Haya, kabuda mwenyewe ndiye huyo anaitwa Kamaru. Kamaru alifugaga hoteli akakuja kufungua kilabu. Ah.
Mimi sitaki mtu anakuja kukula story wakati nafanya kazi. Unasikia? Jitako kama haru. Kama napikaga ugali na baking. Hebu imagine sasa chenye na ambao naweza nikafanyia kamnyweso. Naweza nikaiongeza chumvi, sitakagi ujika. Alala hii.
The confrontation.
Haya.
All the guy did was give them his drinks.
Huku wakati aliweza kuulizwa ni nani huyo na babasi aliweza kutoa fujo hapa, akadai ni yule kadhaa kwa jina Smith.
Switch by. But I ain't no snitch. Look, I don't want to get the guy jammed up with the law, huh?
Withholding information from me?
Take it easy. The guy's name is Smith. The
Anaitwa Smith, yule jamaa na babasi anakuwa na hitilafu ya masikio.
Up quite a
Alikuja hapa, ni kweli waga anakuja kukunywa hapa, anakuja mpaka anashindwa basi kwenda nyumbani.
Happened
Kwa hivyo nataka kusema sio alichokoza, hapana, ni kuchokozwa alichokozwa. Haya, Detective Finney akachomoka. Lakini kuna kitu moja na babasi amefahamishwa kwamba na kwati yule kadhaa basi kwa jina Smith alikuwa kwa ile klabu na akatoa fujo, wakabishana basi na maboys fulani. Na kumbe mtazamaji, kumbe wakati na ambapo DNA iliweza kufanywa ya ile damu na ambapo basi iliweza kupatikana kwa territory zake Rose, ili match na ya mtu fulani.
I had
Yeye anakuwa ni mtu wa kanywaji 24/7.
that
Anakuwa basi ni mtu wa kanywaji 24/7.
Three more back.
Lala yaye washalala.
I would hate to throw all of these stuff out, but we did start cleaning up a bit. He's going to be shocked when he...
Haya, huyu na yeye ni Ladrede. Ladrede kwanza amekasirika sana. Ha? Mkishika huyo mtu mumwambie alipe pesa yangu. Anawezaje kukaa kwa nyumba miezi 5 na hajawahi lipa? Nikimuuliza ananiambia ati atanipiga vibaya. So ulikuwa unakuja kuitisha rent na abu utadadikwa. Hata siku moja alikuja akaniambia atanimwagilia kamasi. So mimi nikatoroka. So tafadhali mkimshika mumwambie alipe rent yangu. Kaulizwa kuna watu wale wanakuja kumtembelea Smith?
A loner.
Kadai hapana. Yeye anakaaga akiwa peke yake. Kumbe mtazamaji, Smith ako hapa. Na kwanza wakati alisikia ati ni polisi wanamtafuta. He! Smith kusikia ati ni polisi wanamtafuta. Na kwanza akapata hapa kunazo tishu na ambazo ziko na matone ya damu. Ala, akapata kuna tishu na ambazo basi ziko na matone za damu. Walala yaye. Kunazo tishu na ambazo basi ziko na matone ya damu. Kidogo hivi Smith huya kaamua kuepa shasha. Naye Detective Finney akamuona. Kadai never. Bafurahi hata uhepe uende wapi ni mimi na wewe. Hata uhepe uende wapi manze ni mimi na wewe. Detective Finney kumchomoa bio bio sasa hapa barashika basi yule kadhaa basi kwa jina la nane kuweza kumchomoa bio bio yule kadhaa basi kwa jina Smith. Naye Smith kwanza akisikia kushikwa na polisi atakagi mchezo, na wakati wa zamani alikuwa mwanajeshi, lakini akisikia kushikwa na polisi kwanza wakati wa kafyu, we mimi nishikwe na polisi gedhaa ya kafyu siwezi nikataka mchezo. Wala la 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 la. Sasa mtazamaji, nilichomoka kuwa ni kitanzi mtaani. Mwanzo Smith anatoka mbio mbio mbaya makusha. Huku nako basi Detective Finney ako na yeye bumper to bumper. Smith. Wala la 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 la. Pita na watu. Pita na watu hapa bishirika kwa jina Smith. Huku Detective Finney ako na yeye bumper to bumper. Avaya manze, siwachani na wewe. Wewe huku nako ni kwa klabu. Watu wamekuja kujibamba. Watu wamekuja basi kuweka shida zao chini na kisha timu wasi wakaamua kubanjuka. Unaona? Wamekuja kuweka shida zao chini ili waweze basi kujibamba. Ai, maza kacheki akaona pengine nipige risasi juu kupiga risasi. We, no shoka na bunduki kirafu. Ni nani amekuja na bunduki kirafu? Elewa kama kuna kitu warevu wanaogopa ni mlio wa bunduki kwa klabu. Mwanzo hawajui kama mwenye na ambaye kuna hiyo bunduki. Ni mwenda wazimu. Anataka kuwaua wote. Sasa jamaa alijaribu kumwambia mwanapolisi, tafadhali wachana na mimi. Kidogo hivi wakaanzana tena. Olele yaye. Smith wakaanzana na manzi wetu Detective Finney. Na Smith, kumbuka he's a soldier. Kwa hivyo hataki kupigana na Detective Finney. Lakini Detective Finney ai anamwekelea mbaya bovu cheki. Madodi. Wewe ndukihurire muno. Umenitabika sana wewe. Nakumbuka Smith bado ako na jeraha kwa babu zake. Manzi akafikia bunduki. We, si unajua hii ni nini? Hiyo inaitagwa msema kweli. Bas.
Smith akakamatwa.
How's the arm?
My arm is better than my legs. How's your face?
Don't let me interrupt.
Na unasikia venye na ambavyo namuongelesha ile detective Fini kimadharau.
So, I left the bar.
Ndipo jamaa akaanza kuelezea kwamba na kati yeye alitoka kwa klabu. Alikuwa anataka kuongea basi na wale mamanzi, lakini wakakosa kumsikiza. Kwa hivyo yeye akachukua pesa zake na akachomoka. Lakini wakamfuata. Wakaenda wakakuja na jamaa na akiwa na rungu, wakamfuata. Wewe. Ha? Bora wachokoza watu wa wenyewe. Nani unaonyesha rungu? Ha? Unakuja unakuta na nani na unawezaje kuja kwangu basi na rungu? Sitaki ujinga wenu. Akaamua kwenda. Kwani unapiga bwana yangu kwani? Unatandika bwana yangu. Wewe toka. Miss, toka. Kama ni vita hauwezani wewe na wewe ukwende. Sasa akadungwa na kisu bavu. Mwenye alimdunga na kisu badala ikuwe ni yeye anapiga duru, mwenye nabe alidungana na kisu ndiye nabe anapiga duru sana juu ya kuvunjwa mkono. Badala ikuwe Smith ndiye na babasi anavuja yani anapiga duru.
Yes.
Mwenye na ambaye amedungana basi ndiye na babasi anapiga duru zaidi.
Is that residence?
Akamwambia mnaona? So mimi tulibishana na watu kwa klabu. Wakanidunga na kisu. Mimi nikafaulu basi kuweza kuchomoka. Kwa hivyo nikaenda kwa territory zake Rose kutafuta mabeshto wangu. Sasa anaelezea.
What the hell are you doing here?
Is Todd here?
Akauliza Toda kwa huku?
Can I speak?
Akaabua ndio kwa huku. Kabua basi niitie Toda. Nahitaji kubonga na Toda. Tafadhali mwambie akuje, nataka kubonga na yeye. Elewa hawasikizanagi na Rose. Kwa hivyo Rose hakutaka kujua hata kama jamaa ameumia. Yeye hanaga shughuli basi na Smitha. Hanaga shughuli basi na kazi ya Smitha. Haya.
Buying it.
Huko polisi wanamwambia wacha kutubeba ujinga. Kijana, unajua hiyo tu hadithi tumefatua fatua hapa na watu, mtu anaenda anauana alafu anakuja kutupatia tu hadithi hadithi. Hiyo ukora hatutaki. Haya. Kisha wakati na ambapo anagoja Toda, akaona dinga la wanapolisi. Kuona dinga la wanapolisi na wamepigana kwa klabu, yeye akaamua kuhepa. Unaona? Yeye akaamua kuhepa. Polisi wakamfahamisha, then kuhepa ndio kusababishia mambo baya.
Running was not a wise decision.
Yeah, running was not a wise decision. Kuhepa haikuwa basi decision mzuri. Lakini akadai yeye alihepa kisa na maana angekubali kushikwa.
Right now.
Kabu sikiza.
No about
Tumepata matone ya damu yamematch matone ya damu na babasi tuliweza kupata kwa territory zake Rose. Tumeweza yameweza basi kumatch na damu yako. Lakini jamaa akadai ni kweli alikuwaga yangu juu nilienda huko nikivujaga damu.
to the blood of the house.
Kabu sikiza. Kwake Rose kulivamiwa na mtazamaji Smith hata hajui ati kama kwake Rose kuliweza kuvamiwa na Eden kakatekwa nyara. Hicho ni kitu na ambacho hajui. Sasa ni wakati anajua na kujua akareact kama mtu na ambaye hakuwa anajua.
Oh, I get it.
Akamwambia okay.
See what's happening here.
So nyinyi mnanihoji kuhusiana na kutekwa nyara kwa mtoto, mimi na mimi nawaelezea venye na ambavyo nilipigana kwa klabu, mnasikia mimi ni hadi no demorie. Sasa nikakasirika nianza kuwakula. Sasa utatukula kwani sisi tumekuwa cha ndondo?
Ryan.
Sisi sio cha ndondo ati ndio utukule. Usianze kuleta ukora yako hapa.
Matter.
Haya. Wengine wakaitwa na kisha timu basi wakahojiwa, wakaulizwa ilienda namna gani, kulikuwa vipi, ni wagapi na ambao basi waliweza kuwavamia. Kila mtu basi anaelezea kivyake na anadai venye na ambavyo kulikuwaga. Right on time.
So,
Dana.
Please have a seat. I'm good. You got someone?
Kuna mtu yote na ambaye mko mumekamata juu nataka kujua pale mtoto wangu alipo.
That was a friend.
Akaamua kuna mtu na ambaye tumekamata.
My daughter's godfather.
Kabua huyo mwenye na ambaye mmekamata kama ni Smith. Mnafaa kujua kwamba nakote he is my daughter's godfather.
To Smith, does he
Ni mabeshte sana basi na mtoto wangu. Mtoto wangu anampenda sana basi Smith.
that out?
Kabua sasa unajua serikali nayo inataka uchunguza ndani na nje. Si ati tunafanya uchunguzi rererere hapa juu juu.
Hapana. Tunachunguza kwa nini mtoto wako alikuwa anapenda hiyo mogora. Kwa nini hiyo mtoto wako na ni mtoto mdogo, kwa nini alikuwa anapendana na hiyo mogora? Kabwa kwa sababu ni mtoto na huyo ni kama anko yake. Mbona mnatuuliza maswali zingine na ambazo hamfai kuuliza? Jamaa wetu amechoshwa basi na zile maswali za wanapolisi. Ala, elewa, he was a soldier. Kwa hivyo maswali za wanapolisi hazimuendani vizuri jamaa wetu.
10%.
I assure you that Detective Finney here and our team is working around the clock to find your daughter.
Akafahamishwa tunafanya juu chini, lakini akauliza kama mnafanya juu chini, kwa nini hamujakamata mtu yote?
Out there waiting for her father to bring her back home?
Huh? Badala mkamate wezi, mnaenda kukamata beshte yangu mnamuweka ndani.
36 hours and counting.
Wakabu wasikizeni. Yamepita masaa 36 na bado inaonekana ni kama hamuna uwezo wa kutafuta mtoto wangu. Kwa hivyo, juu mmeshindwa kutafuta mtoto wangu, wacheni nijitafutie. Nyinyi endeleeni basi na uchunguzi wenu mkiweza, lakini wacheni basi niweze kufanya uchunguzi. Kwa hivyo jamaa wetu akaanza kufanya hapa basi uchunguzi kivyake, akaanza kuchunguza stori za watoto na ambao basi wameshawaita kwa nyara hapo bereni na ni akina nani na ambao basi waliweza kuhusika. Ala, akaanza kuchunguza wale watu wote na ambao basi wameshawahi husishwa na kupotea kwa watoto. Anachunguza wale watu wote na basi waga wanateka watoto nyara, wanaenda basi kuwalazimisha kufanya biashara za ukahaba. Ndipo aliweza kupata hapa kuna jamaa fulani kwa jina Gaspar na kuna mwingine basi kwa jina Hernandez. Hawa ni watu na ambao basi wanahusishwa. Kwa hivyo majina za wale watu wote akaweza kuzichukua. Unaona? Majina za wale wakora wote na ambao basi wameshawahi husishwa kwa utekaji wa watoto, akaweza kuchukua majina zao. Kisha akapata hapa kuna jamaa kwa jina Tomanak. Vile vile basi akaweza kuchukua nini? Akachukua picha yake na akaanza kufuata sasa wale wote na ambao wameshawahi husishwa kwa njia moja ama nyingine. Haya, Gethendo naye ndiye huyu. Gethendo kumbe ni moja kati ya watu na ambao basi huwaga wanateka watoto nyara, kisha wanaenda basi kuwauza sehemu tofauti tofauti. Jamaa wetu akaanza kumfuata Gethendo. Kumbe Gethendo na yeye ameshaita akina Jogoma. Gethendo ameita akina Jogoma. Jogoma wako Aros ni waizi. Unafuata Gethendo wewe. Na unaona tuko pamoja na akina Jogoma. Venye akina Gethendo na Jogoma walifanywa shala la wala la yaye. Asante sana kakabidhiana nao hapa basi basi, na kisha basi akaendelea basi na uchunguzi wake. Haya, akakuja kuchunguza mwingine ndiye huyo anaitwa Saitama. Saitama. Unaona? Anafanya uchunguzi basi jamaa wetu juu chini kuhakikisha kwamba na kwetu watu wote na ambao basi wameshawahi husishwa amewachunguza. Ndipo alikuja akamfuata Tomanak na akapata Tomanak ananunua mavazi ya mtoto, na ni mavazi na mavazi yanaweza yakavaliwa na mtoto walika yake Eden. Kumbuka mtoto wake jamaa wetu basi anajulikana kama vile Eden. Basa jamaa wetu akaapa kumfuata. Anajua ni magaidi, hawezi akamfuata mkono mtupu. Kwa hivyo akatafuta rafiki yake na ambaye bado alikuwa naye kwa kikosi cha wana Special Forces, na kisha hatimaye akamfahamisha anahitaji burungo za janta. Akaweza kumfahamisha yule kadhaa basi anahitaji burungo za janta. Wewe jamaa mwenyewe ndiye huyo basi anafanyaga basi biashara ya kuuza masilaha na kununua. Vavarai best namna gani? Kamwambia Vavarai, kuna mtu amecheza na mimi na nahitaji kumuonyesha mimi ni soja. Nahitaji kumuonyesha I am a soldier. He should not try kucheza na mimi. Hafai kujaribu basi kucheza na mimi. Ala, asante sana. Akaambiwa bidhaa zote na ambazo uliweza kuitisha ziko hapa.
Clean too.
We, uko naulizwa we, kwani unaenda kuanzisha third world war hizo masilaha zote? Kabu hapana.
I have my guys put word on the street.
Uko kabu, niko na mabeshte zangu manze, naweza nikakusaidia.
Thanks for looking out, Jay.
Asante sana Jay. Asante. Basha. Kuna kitu moja jamaa wetu ako sure. Tomanak anajua pahali mtoto wake alipo. Tomanak anajua pahali na ambapo mtoto wake alipo. Yule gaidi kwa jina Tomanak Ameshawahi kamatwa wakati moja akihusishwa basi na kupotea kwa mtoto fulani. Unaona? Ameshawahi kamatwa akihusishwa basi na kupotea kwa mtoto fulani. Walala yaye. Tomanak naye ndiye huyu ako kwake. Kidogo hivi stima zikapotea. Stima zikapotea wakati na ambapo anafanya mambo zake. Cheki manino. Stima zimepotea. Stima zimepotea. Lakini si eti ni stima zimepotea, ni jamaa wetu amekata stima. Kisha wakati kuna giza akakuja akamumulika hapa basi uso. Akamulika Tomanak uso na torch na ambayo iko na mwangaza mwingi sana. Walala yai. Anamulika kisha anazima na anamulika macho. Kwa hivyo jamaa hata akitazama haoni mwenye namba basi anamulika. Tiga kumulika we. Wacha kunimulika wewe. Tomanak, utaniambia pahali mtoto wangu alipo. Utaniambia pahali mtoto wangu alipo. Niende moru mono ni magado. Mimi ni mubaya sana na wagala kata watu. Tafadhali toka njorage. Si umesema wewe ni mubaya sana. Unataka nini wewe? Niambie chenye unataka.
Where is she?
Huyo anaitwa nani? Mimi sasa nawezaje nikajua venye na ambavyo anaitwa? Okay, ako wapi kama hujui venye na ambavyo anaitwa? Mimi sijui. Oh, haujui. Akachukua kisu akamkata mkidole, cheki. Alichukua kisu akamkata kidole. Jamaa wetu ni Kemoda. Uko namuuliza Tomanak, haya mavazi ni ya nani juu hauna mtoto? Haya mavazi ni ya nani juu hauna mtoto? Utaniambia pahali mtoto wangu alipo. I say, manze, utaniambia pahali na ambapo mtoto wangu alipo. Utake usitake. Akakatwa kidole. Oi, kai. Kwani wewe ni Kemoda? Akaambiwa hicho ni kidole nimekata. Sasa nataka nikate kamzee kafupi. Unaona hiyo kidole, unaona pahali napeleka kisu? Niambie pahali mtoto wangu alipo. Okay, tafadhali nimeona wewe ni Kemoda. Tafadhali kai nitakupeleka. Wacha kukwambia, nitakupeleka mpaka kwenye mtoto wako alipo. Tafadhali, tafadhali.
Stop! I'll tell you. I'll fucking take you right now.
Ya, nitakupeleka hata sio kukwambia, nitakupeleka. Basa, Tomanak akadai ataweza kumpeleka jamaa yetu pahali mtoto wake alipo. Jamaa wetu alijua vizuri sana hawa magaidi hawahitaji kubembelezwa, wanahitaji kugogwa kama drama za Wakorino wakati wa kesha. Wanahitaji kugogwa kama drama za Wakorino wakati na mida basi ya kesha. Ala.
Just keep going down a little more. I think it's about a quarter mile up the road. You better be right.
Na jamaa wetu anamfahamisha uwe na uhakika kwenye na ambako unanipeleka ndiko, yani ndiko mtoto wangu alipo. Otherwise nikipata ati mtoto wangu hayuko huko, nitakung'oa roho alafu niikaange vizuri na ulimi yako pamoja, alafu nikulazimisha ukule. Kama mtu endagiria guoya ũguo na sasa ati ning'oa roho alafu ikarange alafu unjĩre ndĩe. Sasa nitakula na nini na already tayari roho imekuliwa.
Are you sure?
Kabu anataka kujua pahali mtoto wangu alipo. Jamaa akamwambia basi mtoto wako ako upande wa ndani.
Please.
Tafadhali wachana na mimi.
I don't know, man. Look, I only drop off some...
Kaulizwa ni magaidi wangapi wako upande wa ndani? Sijui kai oye tika konjoha na mukwa. Oye tafadhali acha kunifunga na kamba. Nyanyangu aliniambia ati mwanaume akifungwa na kamba huwa anageuka anakuwa kinyonga. Okay, shugu no nginya nĩ mũrogi. Kama alikwambia ati mwanaume akifungwa na kamba anageuka kuwa kinyonga, huyo lazima ni mũrogi. Basa.
No, man, come on.
Jamaa anamwambia oye tafadhali tafadhali kai baba.
No.
Usiniache hapa manze juu unajua utaniua tu. Niogokira. Utanyamaza? Tomanak, utanyamaza. Nataka binti yangu. Mkinipatia binti yangu, mimi nitaenda biashara zangu. Lakini kabla nipate binti yangu, itakuwa ni noma. Kabla nipate binti yangu manze, itakuwa ni noma zaidi. Ala. Cheki sasa hapa basi, kumbe jamaa wetu alikesha, alidoze, akasahau kwamba anakuletea kwa mission. Na Tomanak wakati aliona jamaa wetu basi amedoza. Kwanza cheki jamaa wetu hapo basi anaota. Hii ni kuota anaota. Ni kuota anaota mtoto wake akimwambia, "Daddy, kuja uniokoe babangu."
Babangu kuja uniokoe dadi. Dadi. Dadi kidogo hivi jamaa wetu akajisikia kujisikia ndio huyo Tomanak ni kuhepa anahepa. Tomanak amekesha akijaribu basi kujifungua zile makamba. Basha. Americana Navy SEAL retired commando akaamua kuchukua cover. Fasta fasta, valia gia. Asante sana kuweza kuvalia hapa basi magwanda ya kazi. Valia magwanda ya kazi. Asante wewe, valia bulletproof vest M16. Akaweza kujihamisha jamaa wetu, kijana wetu Dena. Den anataka mtoto wake, na hakika magaidi watampatia mtoto wake. Failure to that, watakipata cha mtemakuni. Failure to that, manze, watakipata cha mtemakuni. Kijana wetu Dena wewe anakuingilia hapa basi na tekniki za kijeshi, movement ni za kijeshi. Asante sana Dena, mtanipatia mtoto wangu, nataka mtoto wangu na hakika mtanipa mtoto wangu. Kenye napatana nako hiyo ni lift ya kwenda kwa Mordekai live and cash cash. Nikipatana na wewe unajua basi nakupatia lift ya kwenda kwa Mordekai. Wewe kumbe magaidi already tayari wameshajua kumekujwa. We Githemegu kuja, kumbe ndiye anakuaga mwenye huku. Ndiye huyu gaidi kwa jina ya Githemegu. Githemegu ii. Wewe sasa ndiye tisho hapa hii. Jamaa tukwenda kuamuka Githemegu ako raya wewe Githemegu. Lakini Githemegu alipigwa risasi ya mudhirimo. Pigwa risasi ya mguu. Asante sana. Githemegu alipigwa risasi ya mguu. Toka. Ako wapi mtoto wangu?
Is she here?
Ako wapi? Jitagwo Githemegu ni. Tumia. Utaniambia pahali mtoto wangu alipo.
Oh, you're too late, Pig.
Kabua you're too late, pig. Anaambiwa umechelewa manze, mwanzo mtoto wako hayuko hapa. Right on time. Bibi yake Githemegu. Wala la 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 la. Bibi yake Githemegu alikuingilia. Bibi yake Githemegu alikuingilia basi na Tomanaka. Na kisha tuma basi kuweza kumchukua. Pigwa risasi kuona wakando. Sitakagi mtu na babasi ananionyesha bunduki. Kwanza saa hizi niko serious, nataka mtoto wangu. Sitakagi mtu na babasi anadhubutu kunionyesha bunduki. We kijana wetu Dena, jamaa wetu Dena, mambo mdogo mdogo, mambo mos mosa. We aha, mambo ni ashti ashti, ina maana mambo ni mos mosa. Kijana wetu Deva, jamaa wetu Deva Deni yani anataka binti yake, yuwamtaka binti yake. Hebu cheki maneno ndugu brother mpenzi mtazamaji, akapata hapa kuna msichana. We ni nini? Ha, jori yako ile, si ndio maana nakuuliza. Unaitagwa nani? Ha, mimi naitagwa Gwĩtĩkia. Ate Gwĩtĩkia ni nani anaitagwa Gwĩtĩkia? Ha, ndio mimi sasa naitagwa Gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia, unafanya nini hapa? Nilikuwa nimewekwa hapa, alafu wanafanya kazi ya kunitandikaga. Kila mtu anakuja na jite yake kunitandika. Okay, kabla kaa ndani ya dinga.
Stay down.
Na tafadhali ukae chini. Sawa sawa. Okay, hiyo ndio Gwĩtĩkia. Asante. Basa. Lakini magaidi niko hapa wanahepa. Jamaa wetu kuona hivi akatokwa na wazimu. Kabla mnipatie mtoto wangu manzi, siwachane na nyinyi. Kabla mnipatie mtoto wangu, siwachane na nyinyi aisee. Siwachane na nyinyi wasia. Why? Kabla mnipatie mtoto wa maini manzi, siwezi nikawachana na nyinyi. Jamaa wetu, kijana wetu Dena anawafahamisha kina Toma na kina Githemegu. Wa Githemegu wakiwa na Toma naka ni kuhepa wanahepa. Kwanza Githemegu amekasirika sana juu amepigwa risasi ya mguu. Githemegu amekasirika sana juu ya kupigwa risasi ya mguu. Toma naka anamwambia Vavara, ifanye speed speed uvamie huyu mtu. Wa na unaona meno zake Toma na kinazo ni za Yeru. Alala yai. Wakaanza kuvamia. Haya, Githemegu, unajua mimi ni mwanajeshi alafu unifyetulie risasi. Na Nauliza, unajua mimi ni jeshi, alafu ujaribu kunifiatulia risasi to ugeuke mmono. Si unaweza kuwa uko na madharau mingi sana wewe Yubra Gethemegu. Gethemegu anasema ke huyu jamaa hapatikani na marisasi. Wala la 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 la. Jamaa wetu anataka binti yake, na hawa watu ndio namba wanajua kwenye binti yake aliko, ndio namba wanajua pahali na ambapo binti yake alipo. Kwa hivyo hawezi akawachana na wao, hawezi akawachana na wao. Cheki Gethemego, jamaa wetu naye kwa bampa tu bampa hapa basi na akina Gethemego akiwa na Tomanaka, ako bampa tu bampa na akina Gethemego pamoja basi na Tomanaka.
Some Band-Aids for that.
Jamaa wetu akachukua sabu machini gana, kisha akaenda upande wa mbele akawagoja. Cheki nyinyi mnajifanya ati mnajua kumanuova, mimi ni mwanajeshi na najua kumanuova kualiko. Kwa hivyo jamaa wetu alizunguka akakuja hapa basi mbele ya kina Tomanaka, akakuja mbele ya kina Tomanaka na akona sabu machini gana, akaamua kuwafanyia majambo za kijeshi tena, kukamata kona, wakamwona jamaa wetu wako mbele yao, kisha sabu machini gana, kisha urengaji shabaha, asanta marisasi mingi mingi, asante sana, dinga likapigwa risasi shwa likaruzma control star kama hiyo. Nataka mtoto wangu, kabla mkufe mtaniambia pahali mtoto wangu alipo. Wa ako na SBG saba machini kana washalala. Mwenye alisalia ni Tomanak. Gethemego ni kusho maneno tayari. Ako wapi mtoto wangu?
Where's my daughter? Where is she?
Binti yangu ako wapi? Ndinde kwira gukua ndirakua. Jamaa alikufa kabla amwambie jamaa wetu kwenye na ambako binti yake aliko. Kiko na madharau kinakufa kabla kiseme kwenye na ambako mtoto alipo. Wah. Kinakufa kabla kiseme pahali na ambapo Eden amewekwa. Walala yaye. Ala. Jamaa wetu akatazama akacheki akaona hapa nahitaji kuwa mwangalifu zaidi. Nahitaji kuwa mwangalifu zaidi cheki. Aha. Nahitaji kuwa mwangalifu manake sasa sijui kwenye na ambako mtoto wangu alipo. Na sasa magaidi wawili nimeua. Kwa hivyo magaidi wenzao wakijua kwamba na kweti akina Gethemego wamekufa, huenda wakaanza kureact na huenda mtoto wangu akaumia. Haya, hatimaye basi jamaa wetu akakuingilia pale manyumbani na akaamua kwanza kuoga. Ni miaka mingi basi imeweza kupita tangu basi aweze kumwaga damu. Na kwanza wakati aliweza kufika manyumbani stara kama hiyo, akaanza kukumbuka bibi yake. Akiwa ndani ya shawa akaanza kumkumbuka marehemu bibi yake. Wa bibie alikuwa manze mrembo, mama mzuri, na babasi anajua kutunza bwanake aliyeweza basi kumzalia mtoto. Leo hakunaga kitu kizuri basi kama mwanamke na babasi ameshakuzalia mtoto. Ala, sasa jamaa wetu akaanza kukumbuka. Akaanza kukumbuka bibi yake. Design kama hiyo. Oh yeah, anakumbuka mpaka bibi yake akiwa na ujauzito. Walala yaye. Ala, anakumbuka mpaka siku na babasi mtoi aliweza kuzaliwa. Wewe, katoi kaliweza kuzaliwa. Kakazaliwa, kakaanza kukua, kakaendelea hapa basi kuwa kakubwa. Lakini wakati moja bibi yake jamaa wetu akatapika damu. Makosa. Walala yaye. Kufika hospitalini akaambiwa na daktari ako na saratani, ako na leukemia. Oi, kai sasa nitakufa. Bwanake akamwambia hapana, hautakufa mtu wangu.
Venye na ambavyo basi mtazamaji, miezi inasonga, mama akaendelea basi kuadhirika. Jamaa wetu akatumia kile kitu na ambacho alikuwa nacho kujaribu kuokoa maisha ya bibi yake, lakini bibi yake alikuwa anajua ni kugoa na go. Alikuwa anajua anytime she can fade away. Alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwamba na wakati wowote urabishi anaweza akaiaga dunia. Mwanzo ule ugonjwa mtazamaji ulikuwa umempeleka tena zaidi basi bibie jamaa wetu Dena. Na kwa hivyo baada ya miezi kadha wa kadha bibie akaiaga dunia. Oh yeyai. Bibie jamaa wetu Dena kaiaga dunia. Smith rafiki wa kiti cha kwanza kabisa alikuwa garo hizi. Kama rafiki alikuwa hapa bishi kuweza kumvumilia jamaa wetu na kumfahamisha Vavarai, itabidi basi uweze kujikaza. Sasa hii ni jamaa wetu alikuwa anakumbuka akiwa kijana wetu Dena alikuwaga anakumbuka, na unaona ako ninio kona suti ya Mungu. Ebu tukuingilia sasa mtazamaji pale hospitalini, tukuja kumpata naye Rose. Rose bado ako inakoma. We, huyu jamaa hataki kuamuka. Wewe unasema kutaka kuamuka ama hata hajaanza kujitingiza. Wacha kuamuka, hajaanza kujitingiza. Kwa hivyo jamaa wetu alikuingilia kwa kituo cha wanapolisi na akadai anataka kubonga basi na Smith.
Last November while walking her dog. The confrontation ended a few miles away from this home, down the street in a car wreck. Two suspects were killed in the crash.
Sasa polisi na wao ni wakati wanaona ripoti ati kuna watu wawili na ambao wamekufa. Na inaaminika hawa watu wawili wanahusishwa basi na utekaji wa nyara wa watoto. We, huyu mjeshi ameanza kuua watu. Mjue sasa kabla mjapata mtoto wake, mjue watu wengi sana watakufa. So ni mfanye juu chini, mtoto wake atafutwe. Mnasikia hao ni watu wawili wamekufa. Manzi akasema sitode tumkamate. Ha, wewe enda ukamkamate. Kama unataka akamatwe, enda ukamkamate wewe mwenyewe. Ai, unawezaje kusema unataka kukamata mjeshi?
Finney, Finney.
Hey.
She changed her tune. Her friend admitted stabbing Smith. So you want to know?
Kumbe mamanze na ambao walikuwa nasema ati waliweza kuchokozwa basi na Smith, wakidai ati ni Smith aliweza kuwatandika, walikuja na kisha timu basi wakakubali na wakadai ni wao basi waliweza kumdunga Smith na kisu. Haya, kumbe naye Rose kwa matibabu na basi amekuwa akipokea, ameanza kujihisi cheki, ameanza kujihisi. Tazama wewe, bibi yake ako hapa Lolo yaye. Tazamaji, niliwaambia msiulize mengi, bora ujue ni bibi yake Rose. Ni mwanaume lakini ni bibi ya mtu. Kai mwenyewe Mungu anahitaji kutusamehea. Detective Finney. Detective Finney anafanya mazoezi na machungu sasa. Anafanya mazoezi na machungu. Mwanzo ameona sasa kazi yake imeanza kuchukuliwa na mjeshi. Kazi yake imeanza kuchukuliwa na mjeshi na sasa anaona hapa bishi huenda akapoteza kazi yake. Pia anaumwa mwanzo mwenye namba basi ametekwa nyara ni mtoto mdogo, na huenda basi magaidi wakamfanyia mabaya. Kwa hivyo vile vile anaumwa.
It's okay, Mr. Meisner. It's okay.
Akapata ripoti kwamba na kwa basi Rose.
My fingers, okay?
Rose ameweza kujisikia.
Good.
Ala.
Good job.
Rose ameweza kujisikia. Niki mraji, ni nini mnanifanyia? Mbona hamjaniletea kamitu? Rose amejisikia na ameanza kuuliza ni kwa nini bado hajaletewa chakula. Anauliza mbona hajaletewa basi msosi.
Seeing so far this morning, he's been showing signs of rapid progress.
Hey, I'm right here. Where are they? Where are they?
Anauliza mbona hamjaweza basi kunipatia kamso, yani kitu yana ambao naweza nikasusi. Nikimraji kana liara liurugu. Mbona mnaniweka na stress namna hiyo? Haya, naye jamaa wetu alikuja na kisha timba basi akaamua kubonga na Smith. Smith bado yuko kwa kituo cha polisi.
They're trying to pin the shit on me, bro. Not a big deal. I've dealt with worse.
Hey, that's not gonna happen. Ross is out of a coma, he's recovering, he'll vouch for you.
I was never supposed to be like this, bro.
Ever since we got back, things haven't been the same.
Ya, huku jamaa
I know I have gone overboard with the drinking.
Huku Smith anamfahamisha manze, tangu tuweze kuachana na kazi ya wanajeshi, mambo imekuwa basi ni mnege, yani imekuwa hapa basi haiendi vizuri mwanzo. Kama siku hizi mimi nimekuwa mtu wa kukunywa karofu kabwa. Come on. Rosi yuko hospitalini amepata nafuu, na huenda ataniambia ni akina nani na ambao waliweza kumvamia. Akiniambia ni akina nani waliweza kumvamia, nitawatafuta na wataniambia pahali mtoto wangu alipo.
I failed you. I failed you. I've been trying though. I really hurt.
Unaona mtazamaji, basi mpaka Smith anakuwa muemotional. Mwanzo kama kuna mtu alikuwa anapenda basi kale katoi kwa jina la Eden ni huyu Smith. Smith alikuwa anapenda sana basi kale katoi kwa jina Eden. Na unasikia Smith akitaka kusema kitu kama monyogoro anasemaga vitu zake monyogoro. Unaona? Anataka kusema monyogoro, unasikia amesema monyogoro. Na ndio maana huaga na bongo sometimes basi na science. Ni madhara na ambayo basi aliweza kufanya, yani aliweza kumfanyikia akiwa upande wa Afghanistan. Kumbuka he was a soldier back in the days. Hebu tukuje kumpata naye Detective Fini. Detective Fini anashindwa atafanya namna gani kujua pahali na ambako kamtoto kalipo.
Detective.
Ala. Haya, naye Jerry Kiamoka ndiye huyu. Wewe. Jerry Kiamoka kikoara zenyewe hizi na wakati basi wa lunch. Amwambia kama ono, acha nikae hapa basi tuweze kujibamba. Unaona? Acha nikae zenyewe hizi tuweze kukula msosi pamoja. Wewe, Jerry Kiamoka hanaga maneno mingi. Yeye anaitagwa Jerry Kiamoka.
It's no.
Asante sana. Alala yaye. Wewe. Akamuuliza Detective Fini.
Do you have any kids, Detective?
Uko na watoto?
Finney, please.
Ya, jina ni Fini, wacha kuniita detective.
Not.
Neither do I.
Kamwambia hata mimi sina watoto. Juu enyewe siku hizi kupata bona imekuwa ni vigumu sana. So ndio maana tunakaa bila watoto. Ndipo manze alitazama akaona kale kamtoi kako na gadget na ambao kanacheza nayo. Akakumbuka watoto wengi wanakuwaga na tu gadget. Unaona? Wanakuwaga na tu gadget. Kwa hivyo fasta fasta hapa basi Detective Finn akaweza kuchomoka bio bio shasha. Akaweza kutafuta hapa basi picha za kale kamtoto ketu basi Eden aweze kuchunguza aone kama ataweza kupata basi kamtoi kakiwa na gadget yote ile. Electronic electrical gadget any aweze kuona basi kama kako nayo. Akapata ni kweli basi kalikuwa na iPad. Asante sana. Maridadi. Ala, kwa hivyo kama kalikuwa na iPad, jamaa wetu anajua password yake.
What's this?
Your daughter had a tablet she used.
Yeah, she got a tablet. Alikuwa hapa basi na tablet ambayo alikuwa anatumia.
On it together.
Yeah, ndio tulikuwa tunaitumia lakini akauliza unajua password?
Yeah, I think so.
Ndio najua. Ni mtoto wangu kwa hivyo lazima nikuwe najua. Fasta fasta wakaweza kuchukua password. Sasa wakatazama siku ya mwisho yenye na ambao kamtoi kaliweza kulog in.
Yeah, email and password to the cloud connected to Eden's tablet.
What tablet? We never had a tablet in the house.
Exactly.
What does that mean?
It was connected to a Wi-Fi internet signal there. Gray dot means the device went offline at that location.
Bas. Wakaona ilikuwaga connected hapa basi. Kumbuka mtazamaji, ukiwa na tablet ukipita pahali na ambapo kuna kuwaga na wifi inakuonyeshaga wifi available, wifi network available. Sasa iliweza inaonyeshana kwamba na kwa wifi na basi iko sehemu upande basi wa magharibi, ile tablet ilikuweko. Signal inaonyeshana kwamba na basi tablet iliweza basi kurogiwa ine kutumia ile wifi. Basa wakachunguza na wakajua pahali na ambapo ile wifi ilipo. Kwa hivyo bio bio shasha wakaamua kuelekea mpaka territory zenyewe hizo. Kumbe ni kampuni mtazamaji basi ya kuweza kusiaga nini? Ni kampuni ya kuweza kusiaga simiti. Inua mikono juu na uweke magoti chini.
It's clear.
Okay, relax.
Have you seen a tablet around?
Umeona tablet pale popote? Akadai ndio, kunayo, kuna moja iko hapo. Lakini tafadhali nataka mjue ni kuuziwa, niliuziwa. Hata sio kuuziwa, niliweza kuiokota kwa bolea.
Where did you get that?
I found it. I didn't steal it, I swear.
I swear, sio kuiba, niliiba.
I'll be...
Wale watu wanataka takataka, sasa mimi nikaenda kuchokora nione kama nitapata ninio. Sasa nikapata. Ulienda kuchokora takataka? Si ndio naendaga kuangalia, unajua matajiri wanatupaka vitu za maana sana. Nikaenda nikapata iPad. Sio kunidanganya unadanganya. Sio kudanganya unadanganya. Hapana, sio kudanganya. Mimi nasema ukweli. Bas. Kabu unajua wenye na ambao walitupa. Kadai huenda nawajua lakini sijui kama ninawajua. Okay, akaambiwa basi hapo penye na ambapo unafikiria unawajua basi tuambie. Tuambie chenye na ambacho basi unafikiria unawajua kuwahusu. Ala. Alala yaye. Washalala. Aisha. Wakakuja sasa hapa bishina bakapa. Na nyakati ni za usiku usiku. Wakaweza kuitisha backup hapa basi zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku sasa. Wanahofia huenda mtoto wa kwa zenyewe hizi. Wanahofia huenda ni kweli mtoto wa kwa area zenyewe hizi. Mwanzo walifahamishwa wenye namba basi waliweza kutupa ile tablet, wanakuaga hapa karibu karibu. Kwa hivyo wanapolisi, kikosi kizima cha wanapolisi basi kikiwa kimejihami videdri tena zaidi, wakakuingilia zikiwa ni nyakati za usiku usiku. It is a mission rescue mission, mission rescue mission, kuweza kutafuta kale katoi ketu basi kwa jina Edena. Why? Kutafuta kale kamtoto ketu basi kwa jina Edena. Mambo mdogo mdogo, mambo mos mosa. Ina mwanabishi hapa barashika basi ni car created mova mission rescue mission. Wa it is a car created mover mission rescue mission. Aha. Walala yaye. Aisha. Wakafika hapa wakapata hapa hakuna watu na ambao wanakaaga. Hai we. Inaonekana ni kweli kuna watu na ambao hapa basi wanapiga gari zenye hizi, lakini kwa sasa hivi hawayuko. Kuna chupa za maji, mikebe za msosi
All clear, sir.
If you don't talk over.
na vile vile basi kuna chupa za kamnyweso. Ha? Wakadai magaidi ndio tu na ambao basi wanakaaga maisha kama haya. Ni magaidi tu na ambao basi wanapiga maisha kama haya. Wow. Tutafanya namna gani?
Forensics on the way.
Walala tutafanya namna gani? Mwanzo inaonekana sasa hapa bishi tunahitaji basi tunahitaji kuwa waangalifu zaidi. Asante sana. Walala yaye. Ala. Detective Fini. Sasa Detective Fini ako na stress juu yeye ni mwanamke na anajua zile mambo na ambazo hapa basi waga wanapitia. Akiwa mwanamke anajua zile mambo na ambayo hapa bishiwaga anapitia. Sasa ana imagine katoi kakiwa kametekwa nyara basi na magaidi, venye na ambavyo basi huenda kanapitia mambo magumu kidogo hivi. Akaona hapa kunako kashimo. Oe, hapa inaonekana ni kama kuna mwanya, huku inaonekana ni kama basi kuna mwanya upande wa chini. Aha, na ni kweli. Kumbe ndipo pahali katoto kamefichwa, mtazamaji. Ndipo pahali na ambapo Eden amefichwa. Ala, jamaa wetu akapigiwa simu na akafahamishwa mtoto wako ameweza kupatikana. Kuja bio bio, mwanzo mtoto wako amepatikana. Ala, wacha katoto kamuone babake. Alala yaye. Dai dadi papa wita na kwa mjaji nyinyi polisi ya ndani ka papa wita ne moja.
Asante sana. Eden pia kako na madharau ya kujigamba basi na babake. Leo kila mtoto huwaga anajibanga, yani anajigamba na babake. Kila mtoto huwaga anajigamba na mtoto wake. Wah, yani na baba yake. Wah. Sasa si umeona venye serikali imefanya mambo kubwa? Serikali hakika nakwambia tumeingia kila mahali tukatafuta, tukatandika watu, tumetandika watu marungu mingi sana hapa tuweze kupata hiyo mtoto wako. Akamtazama detective Fini, kamwambia kweli wewe ni mwanamke. Si ati useme ati yeye ni mwanamke, hata mimi ni mwanaume, unafaa kuniambia mimi ni mwanaume. Tumefanya kazi ngumu sana, kwanza ni mimi nimemanua, nimepiga soma sauti mingi sana niweze kutafuta hiyo mtoto yako. Haya, hebu tukuje kupata baada ya mwezi mmoja sasa, mtazamaji, tuone venye ambavyo basi mambo ilivyo. Mwanzo Rose aliweza kuachiliwa kutoka hospitalini. Rose aliwachiliwa baada ya mwezi moja kutoka pale hospitalini.
You give me shit, so.
That's very true. Hey. Welcome home, buddy. Thanks.
Welcome home, buddy.
Okay, it's a long enough hug.
Okay, tafadhali wacheni kuhagiana hivyo. Huyu ni bwana yako na haga hagi hivyo. Yes, takagi mtu na haga bwana yangu hivyo.
There's not.
Haya. Akauliza mtoto wako wapi? Akaambiwa basi mtoto wako upande wa juu basi amedoza. She's napping, yani ina maana basi amedoza. Lakini mtazamaji, utaona huyu Rose. Rose inakaa basi ni mtu mwenye wasiwasi mwingi. Kwa hivyo alikuja na kisha timu basi akachukua simu. Kitu cha kwanza alikuja akatafuta simu yake. Akapata imeisha charge. Mwanzo haijatumika basi kwa siku kadha wa kadha. Wala yai, yani haijatumika basi kwa miezi kadha wa kadha, miezi na babasi amekuwa hospitalini. Akakuja na kisha timu basi akaamua kuichaja. Mwanzo mtazamaji, nikufahamishe kile kitu na ambacho kilifanyika hapa. Akakuja na kisha timu basi akaamua kuichaja. Mwanzo mtazamaji, nikufahamishe kile kitu na ambacho kilifanyika hapa kiko na connection na huyu Rose. Mwanzo wakati aliweza kupata simu yake,
Ross.
Hey Rose.
Whose phone is that?
Ni nini? Ni nini umeona mpaka unaanza kulia?
Soggy.
Hey, whose phone is this?
Come on. Simu ni ya nani? Juu hata simu hii si simu, hii sio simu yako. Lakini kidogo walistuka. Walistuka. Mwanzo jamaa tu kusoma.
Am I reading?
The firm.
Akapata threat. Ndipo alianza kuelezea kwamba na kweti kampuni na babasi anafanyia kazi ni kampuni ya mawakili. Ile kampuni na babasi anafanyia kazi aliweza kuchunguza na akajua biashara chafu na ambao wanafanyaga.
Bonuses. They had me bill clients outrageous fees until I paid them back. But it wasn't enough.
Waliweza, yani aliweza kuchunguza na akajua biashara chafu na ambazo zinafanyagwa basi na ile kampuni.
Right.
Wakamtumia. Sasa wakati aliweza kujua biashara na ambazo wanafanyaga, akawa threaten kwamba na kote ataweza kuongea. Lakini wakaanza kumtumia vitisho. Wakamwambia ukijaribu kubonga ujue tutakumaliza.
I'll go get
Na usiku wenye nambo Smith alikuwa gari zenye hizi, ndio usiku na basi magaidi waliweza kutumwa. Wakakuja wakavamia. Kimakosa wakapata kuna mtoto. Ross na yeye akaona gaidi upande wa nyuma. Na huyu gaidi alikuwa ametumwa hapa basi na mdozi. Alikuwa ametumwa basi na mdozi wa kimagaidi aweze kumuonya Rosa. Aweze kumuonya hapa basi Rosa asijaribu kufungua mdomo yake. Mwanzo Rosa alikuwa ameapa lazima ataweza kusema biashara na basi inafanyagwa na hawa watu. Ala! Biashara basi ya money laundering, kunyang'anya watu basi mali zao in the name ya kwamba na kwetu wao ni mawakili. Unaona? Na unaona Smith alikuwa kwa upande wa nje, lakini ndio alikuwa na maumivu, yeye akaamua kwenda shughuli kivyake. Akaamua kwenda basi shughuli kivyake. Naye Rose akavamiwa, cheki. Vamiwa. Kisha akaambiwa
Mr. Lewis would like you to get back to him. Make your payments. And keep your motherfucking mouth shut.
Yeah. Mdozi angetaka basi uweze kumpigia simu na Unyamazishe mdomo. Lakini makosa ni kuwa wakapata mtoto na juu ni shahidi wakaamua kubeba yule mtoto. Kwa hivyo nia haikuwa kumteka nyara mtoto. Wao hawako na hoja ya kumteka nyara mtoto. Hapana, wao walikuwa na hoja ya kumuonya yule kadhaa basi kwa jina Rosa. Na ndipo walikuja na kisha timu hapa basi wakaamua kubeba kale kamtoi, wakaamua kubeba kale katoi na ile tablet ikaharibiwa na kisha hatimaye basi ikatupwa kwa dustbin. Ndipo hatimaye basi kale kabozi kakakuja kakaweza kuokota na kakaamua basi kuiundisha. Kisha hatimaye basi wakapiga mdozi. Mdozi mwenyewe ndiye huyo.
Hey. Hey, we got a problem.
You were supposed to only shake him down.
Akaamua nilikuwa ni watuma muweze basi kumstua.
At us. Look, things got wild. I had to do what I...
Yeah, I had to do what I had to do.
I'm sorry, boss, but we had a...
And we've got a witness.
Witness.
Their little girl.
A little girl.
What are you saying, you fucking idiot? They don't have a little girl.
Akaamua they don't have a little girl.
Where's she now?
We have her.
Ako wapi mtoto? Akadai tuko naye hapa. Tutafanya namna gani mkubwa? Akaamua mimi sitaki kujua venye na ambavyo mtafanya.
That wasn't part of the plan.
It was not part of the plan.
Well, we could just seal her off in here.
It was not part of my plan. So, I don't know what, yani sitaki kujua venye na ambavyo basi mtaweza kufanya na huyo mtoto. Na msijaribu kunipigia.
Call me anymore.
Yeah, do not call me anymore. Msijaribu kunipigia simu tena. Sasa Rosa kadai yeye hakuwa anajua itafika kiwango haita, yani hakuwa anajua ati itaweza kufika pahali na ambapo mpaka anatishiwa.
Far. It takes.
Unaona? Jamaa wetu akamuuliza, yani kwa hivyo ulikuwa unajua ni nini ambacho basi kilisababisha mtoto wangu kutekwa nyara hii? Na uwezi ukaniambia? Mtoto mdogo wa miaka 7.
You've done it.
Akaabua sawa sawa. Kama ungejua unatishiwa, haugewacha basi nikupatie mtoto wangu. Kwa urafiki na ambao basi tuko nao, ungeniambia nichukue mtoto wangu nimweke pale kwingine. Lakini sasa huyo mtu juu ya kujaribu kucheza na mtoto wangu, lazima tutamuonya. Lazima tutamuonya. Kwa hivyo wakataimu nyakati za usiku usiku, wakatafuta yule kadhee, wakaanza kumfuata. Ni mudhena babasi anakuwa tajiri zaidi, mwanzo anawekewa kwa hapa basi ulinzi star kama hiyo. Wala yeye anakuwa tajiri. Lakini punde si punde wakati tuna ambapo basi waliweza kuchomoka, akina jamaa wetu wakafuata basi na pikipiki star kama hiyo. Akina kijana wetu wakafuata na pikipiki akiwa na kamjeshi yake, akafuata na pikipiki star kama hiyo. Naelewa yule mdhee ni mtu wa kufanya biashara chafu chafu. Kwa hivyo wakati aliweza kuona pikipiki akahofia huenda basi ni wao ni zinafuata. Mabodyguard, kuna pikipiki mbili zinafuata mdozi. Hebu jaribuni basi kuzipigisha maraundi. Haya, wakaamua kuzipigisha maraundi mwenda. Unaona? Wakaamua kuzipigisha basi maraundi mwenda. Walala yaye.
Hey, why didn't you make the turn? Huh? Hey! Hey! I'm sorry, Mr. Lewis. We got a couple of maggots rolling up on us.
All right, here we go. Here we go. Lock and load. Take care of them.
Got it.
One on your left.
Get him right now.
Alright, hapa kulikuwa na hitilafu kidogo. Sasa mtazamaji, hapa basi basi jamaa, yani maboys wakaanza kufuata star kama hiyo, cheki. Walala yai. Wakaanza kufuata star kama hiyo. Magaidi wanafuatwa design kama hiyo sasa. Walala yai. Wanafuatwa design kama hiyo sasa. Wala la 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 la. Jamaa wetu wanataka kumeka statement. Muachane na watoto, muachane na familia na muachane nayo kabisa. Failure to that, mutakipata cha mtema kuni. Wala la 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 la. Cheki venye na ambavyo sasa wanakuingoria shasha. Mabodyguard wanajaribu kuvamia, lakini wanavamia wanavamia wanavamia. Akina nani shasha? Wewe kwanza unajifanya konda wewe. Wewe unajifanya ati wewe ndiye donda. Utakipata cha mtema kuni. Unajifanya ati wewe ndiye donda. Utakipata cha mtema kuni.
Wala la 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 la. Pigwa risasi. Kadari akapigwa risasi. Dinga likaruhusu control. Wala la yeye. Dinga la magaidi likaruhusu control kisha tima hapa basi basi likaona wakanda stara kama hiyo. Wa dinga likaruhusu makontrol basi likaweza kuona wakanda udisini kama hiyo. Washalala. Sasa naye mdozi wa magaidi haamini ati anafuatwa akiwa na security mzito hivyo. Na wanashindwa ni kwa nini driver hasimami. Driver akasimama kivyake. He? Mbona amesimamisha dinga? Kumbe mtazamaji, Kadere tayari amesha yani ni mtu wake jamaa wetu. Unaona Kadere ni jamaa wake hapa basi basi kijana wetu. Kadere akaabua teremsha kioo. Haya. Kisha sniper basi kwa jina la Smith akiwa upande wa juu akapiga yule bodyguard risasi ya mkono. Cheki mdozi kai nikatoka. Jamaa alipigwa risasi ya mkono. Kai woya labda tayari zero. Ananipiga risasi kama ni mchezo. Mimi nafikiria tena nitisha. Sisi ni wanajeshi waga hatutishi. Tumekuja kukuonya. Unaona pahali na ambapo umemulikwa? Unaona pahali na ambapo umemulikwa? Kabua sikiza. Kwanza Kadere akachomoka na akaenda. Kadere akachomoka na akaenda. Alikuwa basi ameshanunuliwa na jamaa yetu. Jamaa anamwambia kill me.
Kill.
Juraga. Niue uone venye nitakufanyia.
He thinks we're But this isn't that.
Kabu acha kunitishia.
This is a warning.
This is a warning. Nimekuja kukuonya.
My family again.
Ukiwahi jaribu hapa basi kufuata familia yangu, I'll finish what I started tonight. Sniper, mambo iko fiti.
We good?
Mambo iko fin. Kwa hivyo wewe unaweza ukachomoka. Wewe unaweza ukachomoka mwanzo mambo hapa basi basi iko shwari kabisa. Wow. Ndio huyo hapa basi basi sniper Smith. Bodyguard alipigwa risasi ya mkono akionaga kama ni mchezo. Mchezo gani? Hapa hakuna mtu wa kukuchezesha. Hapa hakuna mtu na babasi yako na muda na madakika basi za kuweza kukuchezesha. We. Ala. Okisha wakachukua pikipiki zao na wakachomoka. Washalala. Wakachukua pikipiki zao na kisha timu basi wakachomoka. Mzee haamini. Yaani akiwa na mabodyguard hao wote ati kuna mtu na babasi ako na uwezo wakuja kumsimamisha hata karibu kumuua. Kai kadeo kona ikwenda kujuraga ni ingiajuraga. Huyo mtu kama alikuwa anataka kuniua manze angeniua. Wa! Yeye alibaki akipiga simu. Aliyebaki akipiga simu mwanzo aliona sasa hapa kumeumana. Lakini jamaa wetu alikuwa anataka tu ku make a statement. I am a soldier. Mimi ni mwanajeshi. Kwa hivyo lazima ningemuonya, nimwambie awachane kabisa na familia yangu. Otherwise angeweza kukipata cha mtamakuni. Angekipata cha mtamakuni basi angejaribu hapa basi kuendelea kucheza na familia yangu. Kisha hatima basi akakuja kuweka maua kwa kaburi la marehemu bibi yake. Bibi na babasi aliweza kuiaga dunia tokana basi na ugonjwa wa kansa. Jamaa wetu akakuja akaweka maua na akadai ni kweli ni Mungu hupeana na ni yeye bado hukujia. Dadi kuja tu tucheze cha babi na cha mami, cha kukibizana. Unaona niko na kadogi. Haya basi jamaa wetu akaamua kwenda kucheza na kamtoto kake. Mwanzo ndiye tu na ambaye basi amebakia na yeye. Asante sana. Jamaa wetu akadai huyu mtoto wangu basi nitakaa na yeye, na mtu akijaribu kuleta kenyoriro akia nani atakipata cha mtamakuni. Mtu yote na babasi atawajaribu kuja kucheza basi na mtoto wangu ataweza akukipata cha mtemakuni. Asante sana. Dena kakoa mtoto wake na maisha ekaendelea.
Alright. Na ndugu mpendwa mpenzi mtazamaji, make sure kwamba unakuwa hapa basi umeweza kusubscribe kwa hii YouTube channel, weza hapa brush basi kupiga notification button, hali kadhalika basi weza kushare hii video na your family and friends, na ukifanya hivyo basi asante sana. Maridadi. Thank you very much for watching that video.
Come back here tomorrow for another video. Make sure that you have subscribed to my YouTube channel at DJ Jim Movies. Turn on the notification button. Share this video with your friends and family. Let them enjoy quality HD movies. Thank you. See you another day.